إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا عباد الله أن لهذا الشهر المبارك آدابا وأخلاقا قد رغب الشرع أن يتحلى بها المسلمون الصائمون، وثمة آداب وأخلاق قد نهينا عنها في جميع شهور السنة، وفي هذا الشهر المبارك خاصة، شهر رمضان، شهر مبارك الذي من بركته ما ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام أحمد رحمه الله من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما حضر رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين. عباد الله، tutambue ndugu zangu Waislamu kwamba mwezi huu wa Ramadhan una adabu mbalimbali na una tabia mbalimbali ambazo sheria imetuhimiza na imehimiza sheria yetu wajipambe kwa adabu hizo Waislamu wenye kufunga Ramadhan. Na pia kuna baadhi ya majambo na kuna baadhi ya tabia ambazo tumekatazwa kuwa nazo katika mwezi wa Ramadhan, tumekatazwa kuwa nazo katika miezi yote ya mwaka na hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ulio na baraka, mwezi ambao miongoni mwa baraka zake ni zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja katika hadithi aliyoipokea al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, lamma hadara Ramadan, pindi ilipoingia Ramadhan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad jaakum Ramadan, hakika imekujieni Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi uliobarikiwa, ni mwezi wenye baraka. Kisha Mtume akataja baadhi ya baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala sallallahu alayhi wasallam, iftarada Allahu alaykum siyamahu, amefaradhisha Allah juu yenu kuufunga mwezi huo. Tuftahu fihi abwabul janna, inafunguliwa ndani yake milango ya pepo. Wa yughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani yake milango ya moto. Wa tughallu fihi shayatin, na anafungwa ndani yake mashaitani. Fa ashara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaashiria Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kwamba miongoni mwa baraka ambazo Allah amezijalia ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kwamba Allah tabaraka wa taala ametuondolea yale ambayo yanatugeuza na kutufanya tuache ibadati na tuache taati. Allah akayaondoa hayo ili kutufanyia wepesi. Kwa maana mmesikia kwamba miongoni mwa baraka tughlaqu fihi abwabul jahim, inafungwa katika mwezi wa Ramadhani milango ya moto, kwa sababu mlango wa moto ukifungwa, Muislamu akawa ana yakini kwamba Jahannam imefungwa milango yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo hili linamrudisha nyuma na kumfanya aache kufanya yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kuingia katika jahim ambayo imefungwa. Hata kwa mazingira yetu ya kawaida, ikiwa mtu akakufungia mlango, unakata tamaa na kurudi nyuma, kung'ang'ana kuingia katika mlango uliofungwa. Kwa hiyo kwa hadithi hii, kwa kuwa tuna yakini kwamba Jahannam milango yake imefungwa, kwa jambo hili liturudishe nyuma, tuache kabisa kuyafanya yale ambayo ni sababu ya kuingia katika moto wa Jahannam ambao umefungwa katika mwezi huu. Bali mashaitani yamefungwa, mashaitani ambayo yanamshawishi mwanadamu usiku na mchana kumwasi Allah tabaraka wa taala. Katika baraka za mwezi huu wa Ramadhani, mashaitani hayo yamefungwa, kwa ule ushawishi umepungua, na hili tunalishuhudia, kila Muislamu analishuhudia katika mtaa wake na sehemu anayoishi kwamba maasi yanapungua kiasi kikubwa sana pindi unapoingia mwezi wa Ramadhani. Hii ni athar ya kufungwa yale mashaitani na ni athar ya kufungwa milango ya Jahannam, milango ya moto. Bali zaidi ya hapo, ile nafsi al-ammaratun bisu, nafsi ambayo inaamrisha matendo maovu, Allah anaiadabisha kwa kuiamrisha ifunge katika mwezi huu wa Ramadhani. Iftaradha Allah alaykum siyamahu, hakika amefaradhisha Allah juu yenu kuufunga mwezi wa Ramadhani. Na mtu akifunga, nafsi yake inadhoofika, inadhalilika kwa Allah tabaraka wa taala, hatopata muda wa kufanya maasi. Na ndiyo maana kwa sababu ya athari ya funga kwamba inaudhoofisha mwili, mtu anakosa nishati na ule uchangamfu wa kuyaingia maasi, kwa kuwa hana venye kumshawishi kufanya hayo. Na ndiyo maana tutaona kwa wale ambao wameshindwa gharama za kuingia katika masala ya ndoa na wanazihofia nafsi zao kuingia katika maasi ya zinaa na mfano wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza wote watu wa namna hii washikamane na swala la kufunga. Akasema, waman lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija, katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Na yule ambaye atashindwa kuziendea gharama hizo na majukumu hayo, fa alayhi bis-sawm, ni juu yake ashikamane na kufunga, fa innahu lahu wija, haika kufunga ni kitu ambacho kinakata matamanio ya mwili ambayo ni sababu ya yeye kumwasi Allah kwa zinaa. Ndivyo ikaambiwa nafsi hii katika mwezi huu ikadhalilishwa mbele Allah tabaraka wa taala, ikalazimishwa ifunge ili ilegee na ishindwe kupata nguvu ya kuyaingia maasi. Hizi ni baraka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali katika baraka ambazo ameziashiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Allah tabaraka wa taala ametusaidia kutufanyia wepesi kwa kila jambo ambalo litatusaidia sisi kuiendea taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Hilo mtaligundua Pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tuftahu fihi abwabul janna, inafunguliwa katika Ramadhani milango ya pepo imefunguliwa. Muislamu akiwa ana yakini kwamba milango ya pepo imefunguliwa, jambo hilo litamsukuma kufanya kila ambalo anaweza kulifanya katika khairat, katika mambo ya kheri, ili aingie katika janna ambayo milango yake iko wazi, ili aingie kule ndani. Kwa kuwa milango imefunguliwa, ni fursa Muislamu, kana kwamba unaitwa njoo ingia katika janna. Na ili uingie katika janna lazima ufanye asbabu ya kufanya matendo ya kheri. Kwa hiyo ni chachu kwa Waislamu wote wenye yakini na hili wajibidiishe na matendo ya kheri sana, kwa kuwa milango imefunguliwa ya janna. Bali zaidi ya hapo, ananadi munadi kila siku kutuhimiza tuweze kufanya matendo ya kheri ili tuingie katika janna, na tujiepushe na matendo ya shari ili tusiingie katika moto. Na hili amelisema wazi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam Tirmidhi fi Jami'i, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia masala ya mwezi wa Ramadhan, qala yunadi munadin ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshar aqsir walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kullu laylatin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwezi wa Ramadhan, yunadi munadin, anaita muhitaji, ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutaka khairi elekea, elekea katika khairi, fanya kila ambalo unaliona hili ni khairi na unaisha ushahidi nalo, lifanye, kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani. Ukifanya khairi hiyo, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, malipo yake ni makubwa mbele Allah tabaraka wa taala. Kwa baraka za mwezi huu wa Ramadhani thawabu zake zinakuwa ni nyingi. Ya baghi alkhair aqbil, ewe mwenye kutaka khairi elekea khairi, fanya khairat min at-ta'at wal ibadat, fanya khairat katika mwezi wa Ramadhani. Wa ya baghi ash-shar aqsir, na wewe mwenye kutaka shari acha, amsik anil maasi, jizuie dhidi ya maasiya. Bal irji' ila Allah bitauba wal maghfira, rejea kwa Allah kwa kutubia na kumuomba msamaha. Lianna hadha ash-shahr shahru al-maghfira wa shahru at-tauba wa shahru ar-rahma, kwa sababu mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa kutubia na ni mwezi wa kuomba Allah msamaha, bali ni mwezi wenye rehma. Allah anawahurumia waja wake, na miongoni mwa huruma za Allah, walillahi utaqa'u minan nar, na anao Allah wale wenye kuachwa huru kutokana na moto wa Jahannam. Tupupie mambo ya kheri, tujiepushe na shari, ili tuwe miongoni mwa hao wenye kuachwa huru na moto wa Jahannam, kwa kuwa milango imefungwa sasa katika mwezi wa Ramadhani. Wadhalika kullu lailati, na jambo hili ni kila usiku. Ananadi mnadi kutunadia sisi pengine hatumsikii, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia hili. Kwa hiyo ananadi kutuambia, ewe mwenye kutaka kheri elekea kheri, ewe mwenye kutaka shari jizuie, acha shari, bali rejea kwa Allah kwa kutubia na yale ambayo umeyatanguliza katika shari, kwa kuwa ni mwezi wa rahma. Yote haya ni ili kumsaidia yule anayefunga aweze kuyafikia yale malengo makuu ya saumu ya Ramadhani. Malengo yao hayo ni ucha Mungu, awe mcha Mungu kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu huo, kumcha Allah tabaraka wa taala, kunapatikana katika kuyaacha yale ya shari na kuyafanya yale ya kheri, ili uachwe huru dhidi ya moto Allah tabaraka wa taala na uingie katika janna. Na hayo ndiyo malengo ya saumu tunazozifunga. Sa miongoni mwa zile adabu mbalimbali ambazo tumehimizwa tupambike nazo katika mwezi wa Ramadhani ni nyingi sana na muda hautoshi, lakini hii iwe ni ishara kwa kila mmoja wetu aamue kutenga muda wa kuingia msikitini na kupata darsa ya Ramadhani, ili ajue ni adabu ngapi na ni zipi na zinafanywaje katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ni mambo mangapi na ni yapi hayo ambayo anatakana ajiepushe ili somu yake iwe sahihi. Hauwezi ukayazungumza yote katika hutuba, lakini itoshe kuwa ni ishara kwa kila mtu kwa muda wake aingie darsa. Kila msikiti wa ahli sunna wanaofundisha maswala kama haya, hebu aingie ajisomee, ili afanye ibada yake kwa ilmu, asifanye kwa kufata mkumbo. Sasa miongoni mwa hizo adabu tagusia moja kwa ajili ya muda, al-ikthar biqiraati al-Qur'an, kukithirisha sana kuisoma Qur'an. Jambo hili ameliashiria Allah tabaraka wa taala. Qala Allah, shahru ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Anasema Allah tabaraka wa taala, shahru ramadan, mwezi wa Ramadhan, unzila fihi al-Qur'an, shahru ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhan ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, ikiwa ni mwongozo kwa watu. Kwa maana Muislamu huwa anaitakidi kwamba Qur'ani hii imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hilo litamsukuma kuweza kuisoma Qur'ani hii na kuweza kupata huo uongofu ambao umeahidiwa ndani ya Qur'ani, ambao ni ucha Mungu, itakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika janna. Astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hafidhakumullah, Allah kuhifadhini. Katika kuonyesha umuhimu na uzito wa jambo la kusoma Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani, tutaitaja hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari wa Muslim, wal lafdhu lil-Imam Muslim, hadithi aliyoitaja Imam Bukhari na Muslim, na hili tamko amelitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala inna Jibril kana yalqahu fi kulli sanatin fi Ramadan hatta yansalikha fayaridu alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alquran. Anasema Abdullah bin Abbas katika hadithi hii, hakika Jibril, inna Jibril, hakika Jibril alayhi salam, kana yalqahu, alikuwa anakutana na bwana mtume sallallahu alayhi wasallam fi kulli sana, katika kila mwaka, fi Ramadhan, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama hivi alikuwa anateremka Jibril alayhi salam kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani, sio siku mbili wala tatu, hatta yansalikha, mpaka mwezi wa Ramadhani unakwisha. Jibril anafululiza kuteremka kila siku. Anateremka kufanya nini? Angalia maelekezo. Faya'rid alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alquran, anamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam Jibril Quran. Yani kwa maana Jibril anateremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremka Quran, Jibril anateremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma Quran, anamfanyia ardh al-Quran, anamsomea Quran Jibril. Jibril anasikiliza Quran ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya alikuwa akiyafanya Mtume ndani ya mwezi wa Ramadhani kuonyesha uzito wa jambo hili. Sasa tujiulize, mimi na wewe tuna ratiba gani au tuna malengo gani na Qur'ani hii ndani ya mwezi wa Ramadhani? Umeweka ratiba gani wewe? Ikiwa Mtume yuko hivi na Jibril alayhi salam, wewe una ratiba gani ya Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani? Umeshajiwekea malengo? Tuwe tuna malengo thabiti, mwezi usiishe isipokuwa una malengo na kisha malengo yako umeyatimiza. Lazima ujiwekee malengo kwamba Ramadhani hii toka imeingia mpaka mwisho, kama ulikuwa na juzu moja basi uhakikishe umeongeza ya pili, na uwe kidete katika hilo, isiwe ni mdomo wala kutamani bila matendo. Hakikisha nimetoka katika hatua hii, nimefika hatua hile. Hata wale mahufadhi waliohifadhi Qur'an wasibweteke akasema, ah, mimi nimehifadhi Qur'ani bwana, sina haja ya mraja. La, umehifadhi zaidi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anafanya ardh, anaisoma Qur'an kwa Jibril alayhi salam ndani ya mwezi wa Ramadhani. Aina anta min hadha alhadith, uko wapi wewe na hadithi hii? Mbona hatuifanyii kazi? Bali kuna watu wameweka ratiba za matendo ya shari ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yani mwezi wa Ramadhani unaingia, yeye tayari ana ratiba zake, ashachukua flashi yake, Ashaenda studio amwekee tamthilia za Ramadhani za kuangalia mwezi wa Ramadhani, ili anavyosema apoteze muda, muda wa kufuturu ufike afuturu. Yani ni malengo yake. Kwa anachukua silsila zote ambazo hizi nitaziangalia ndani ya mwezi wa Ramadhani na anatimiza lengo lake. Hawa ni mughaffalun, ni watu ambao wameghafilika, hawajajua malengo ya mwezi wa Ramadhani. Miezi mingine wanacheza na upya wanacheza. La, Muislamu asikubali hilo, bali kuwa makini na familia yako. Kagua familia yako inafanya nini. Mwezi wa Ramadhani unaondoka, 10 la kwanza hili linakwisha, umefanya nini hapo mwanzo, ili upange mikakati madhubuti ya baada ya siku 20 zilizobaki. Lazima tuweke mikakati madhubuti. Bali kuna watu Ramadhani yao wanaacha swala, wao malengo yao ni kulala tu. Hasa baadhi ya wanawake wanalala baada ya kuswali salati subhi, kama ataswali ni kitandani, atalala, atakuja kuamka wakati wa alasiri. Alasiri ameamka, na akiamka hatua ya kwanza ni sokoni kutafuta futari kwa ajili ya kuja kupika. Akifika ni kumenya na kupika. Muda wa kufuturu umefika, anapika mpaka muda wa kufuturu unafika, anafuturu ameshiba, mvivu, haswali. La tusalli, haswali. Hasa watu wenye madhambi kama haya ya kuacha sala fi Ramadhan na kufanya madhambi mengineyo yasiyokuwa haya, katika keram, katika madrafti, wengine wana vikao vya porojo, eti anapoteza muda, anapiga hadithi na porojo na kucheza makarata, tunapoteza muda, saumu kali, muda ufike wa kufuturu. La, usiwe hivi Muislamu, kuwa na malengo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya sio malengo ya mwezi wa Ramadhani. Malengo ya mwezi wa Ramadhani, la'allakum tattakun, msibadilishe haya malengo ili muwe wacha Mungu. Haya ndio malengo. Hakuna ucha Mungu wa kucheza madrafti, wa kuangalia masilsilat, musalsalat, matamthilia ya makufar. Unasun la yaabuduna Allah wala yasjuduna lillahi sajda, hawasujudu kwa Allah hata sajda moja. Wewe unakaa unawaangalia, unapoteza muda wako ndani ya mwezi wa Ramadhani, hauna kitu cha kufanya katika kheri. Qur'ani iko wapi? Si ukasome Qur'ani au tazame Qur'ani au angalie mambo yenye faida angalau basi. Ittaqullaha ibadallah, tumche Allah, na kila mtu akague familia yake ndani ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, hasa mwezi huu wanafanya kitu gani? Je, swala zinasimamishwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ili swala zao ziwe sahihi? Lazima ili tulikague, wala tusiwaachie maustadhi wazungumze. Wachukua huu ujumbe, fikisha katika majumba yenu, fikisha katika nyumba yako. Ittaqullaha ibadallah, ni lazima tujipambe na tabia za mwezi wa Ramadhani ili tufikie malengo ya mwezi wa Ramadhani, wa hiya at-taqwa. Malengo yenyewe ni ucha Mungu. Astaghfirullah li wa lakum, Allahumma rabb.